Karibu katika MCL Matukio leo Jumatatu ya Oktoba 9 mwaka 2017 kukuletea habari hizi. Jina langu ni Alex Malanga. Watu 12 wamepoteza maisha na watatu kuokolewa baada ya gari walilokuwa wamepanda kupata hitilafu kwenye mfumo wa breki na kudumbukia ziwa Victoria eneo la Kigongo wilayani Misungwi mkoani Mwanza. Hayo yamethibitishwa na mkuu wa polisi mkoani Mwanza Ahmed Msangi na kuongeza kuwa majeruhi wamekimbizwa hospitali. Aidha, zoezi la uokoaji linaendelea. Msangi anasema hawezi kutaja idadi ya abiria waliokuwemo kwenye gari kwani huwa hawakati tiketi na wakati mwingine wanazidisha abiria. Rais John Magufuli leo asubuhi amewapisha mawaziri na manaibu waziri aliowateua Jumamosi Ikulu jijini Dar es Salaam. Viongozi hao wameahidi kutekeleza majukumu yao ipasavyo ikiwa ni pamoja na kusimamia weredi. Hafla ya kuapishwa mawaziri na manaibu hao imehudhuriwa na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Spika wa Bunge Job Ndugai, Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na viongozi mbalimbali wa serikali. Timu ya wataalamu 16 kutoka nchini Cuba wataanza kutoa huduma katika Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa ajili ya kuboresha huduma za afya na kuziba pengo la wataalamu walioenda kusoma nchini India. Mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Muhimbili Profesa Lawrence Museru amesema timu hiyo imejumlisha madaktari bingwa na wataalamu mbalimbali wa vyumba vya uangalizi maalum ICU na kwamba watafanya kazi katika hospitali hiyo kwa miaka miwili.
Wa usingizi, anesthesiologist wawili, madaktari bingwa wa wodi za wagonjwa mahututi, intensivists wawili, daktari bingwa mmoja wa radiology, daktari bingwa wa upasuaji wa macho lakini ambaye amebobea katika sehemu moja ya upasuaji ya oculoplastic ambao kwa Tanzania sasa hivi hatuna hao wataalamu mmoja, wauguzi 10 wa vyumba vya wagonjwa mahututi, na kama nilivyosema kuna wauguzi wa vyumba vya wagonjwa mahututi wachanga, watoto wadogo, wakina mama wenye ujauzito, wodi za kawaida na wodi za upasuaji za ICU. Wataalamu hawa watakuwepo katika Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa muda wa miaka 2. Ni matarajio yetu kwamba wataalamu hawa watasaidia katika maeneo yaliyotajwa wakati mipango ya kusomesha wataalamu wa Tanzania inaendelea. Kwa kipindi watakachokuwepo hapo hospitalini, wataalamu hawa watakuwa wanatoa huduma pamoja na kuwafundisha wataalamu wenzao wa Kitanzania, yani mentorship.
Akizungumza wakati wa kuwapokea wataalamu hao, katibu mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Mpoki Ulisubisya amesema Tanzania imeneemeka kwa miaka mingi kutokana na ushirikiano uliopo baina ya nchi hizi mbili. Na katika michezo na burudani, timu ya mpira wa kikapu Kings imetoa ubingwa wa mashindano ya kikapu ya B'Ball Kitaa kwa kuifunga Scorpion kwa point 70 kwa 60 kwenye mchezo wa fainali uliofanyika kwenye viwanja vya Soweto Arusha. Kocha mkuu wa timu ya Kings Raymond Yusuf amesema ni furaha kubwa kutoa ubingwa huo na ni ishara wamerudi katika kiwango kinachotakiwa na ushindani. Kwa ushindi huo, timu ya Kings licha ya kuzawadiwa kombe, pia itagharimiwa safari ya kuelekea jijini Dar es Salaam kwenye michuano ya B'Ball Kitaa ya kitaifa itakayofanyika hapo baadaye mwaka huu. Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwana Spoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii pamoja na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata habari kemkem zinazojiri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Jina langu ni Alex Malanga. Asanteni na jioni njema.